Kwa jina naitwa ndugu Herman Tesha, ni katibu tawala msaidizi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kwenye timu hii ambayo nimeambatana nayo ni timu ya mkoa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo imekuja kukagua miradi ya maendeleo kwenye halmashauri ya wilaya Morogoro vijijini. Hizi ni timu za mkoa, tunatembelea halmashauri zote za mkoa wa Morogoro, tumegawanyika timu kwa ajili ya kukagua maendeleo ya miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kwenye halmashauri. Kama unavyofahamu, serikali yetu ya awamu ya tano imeleta fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo. Ziko fedha nyingi zimeletwa kwenye miradi ya elimu, kuna fedha zimeletwa kwenye miradi ya afya, kuna fedha zimeletwa kwenye miradi ya kilimo kwa maana ya skimu za umwagiliaji. Kwa hiyo tunajaribu kupita kuangalia miradi hiyo imefikia hatua gani, changamoto zake zilizopo, tuweze kushauri, lakini pia panapokuwezekana tuweze kuchukua hatua. Kwa leo tumeanzia kukagua mradi wa kituo cha afya Mkuyuni ambacho kilipewa milioni 400 kwa ajili ya kukiboresha kwa maana ya ujenzi wa majengo mapya matano. Tumefika pale tukakuta kazi zinaendelea, lakini changamoto kubwa tuliyoikuta ni kasi ndogo ya utekelezaji wa ule mradi kwenye zile kazi ambazo zimebaki. Ule mradi una maelekezo ya serikali kwamba ukamilike ili wananchi waweze kupata huduma kwenye yale majengo, lakini tumekuta kasi ya ujenzi pale bado ni ndogo. Kwa hiyo tumuelekeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro pamoja na mkandarasi ambaye amekabidhiwa lile jengo. Lile jengo tumelikabidhi kwa kikosi cha ujenzi cha Wizara ya Ujenzi. Wanafanya kazi nzuri, lakini tumemwambia waongeze kasi kwenye zile kazi ndogo ndogo za finishing ambazo zimebaki ili waweze kumalizia. Lakini baada ya pale pia leo tumekagua mradi wa uboreshaji wa kituo cha afya Kisemu. Kile kituo cha afya Kisemu ni kituo kipya. Inajengwa pale majengo mapya matano. Hali ya mradi tuliyokuta ipo kwenye asilimia karibu 95 kukamilika. Na kwa ujumla mradi uko umeenda vizuri kwa maana ya structure ya ujenzi. Na mradi huo pia unatekelezwa na kikosi cha ujenzi cha Wizara ya Ujenzi. Wamefanya kazi nzuri. Wamebakiza kazi ndogo za kupachika material, madirisha, milango ambayo tayari iko tayari kwa ajili ya finishing. Kwa hiyo tumemwomba pia mkandarasi afanye kila liwezekanalo angalau ndani ya siku 20 mpaka 21 awe amemaliza zile kazi ambazo zimebaki ili aweze kumkabidhi mkurugenzi mtendaji kile kituo. Kwa hiyo pale tumekuta kazi zinaenda vizuri. Tulitembelea pia shule ya sekondari Kisemu. Kulikuwa na ujenzi wa madarasa mawili pale, yalikuwa na maboma mawili ambayo yalikuwa yanamaliziwa. Walipewa milioni 25 kwa ajili ya kumalizia maboma mawili ya madarasa. Tumekuta kazi imefanyika vizuri, maboma yameshakamilika. Ni changamoto chache za kwenye finishing tumemwelekeza mkuu wa shule aone namna kuzimaliza, lakini ni ndogo sana, haziathiri mradi. Kwa hiyo mradi umekamilika vizuri na madarasa yanatumika. Baada ya pale tumekuja kukagua pia hospitali ya wilaya ya Morogoro vijijini inaitwa hospitali ya Mvuha. Hospitali hii ina changamoto zake. Bahati nzuri katibu tawala mkoa alituma timu hapa ya wataalamu kuja kukagua kwa kina, kufanya detailed ya ukaguzi, na wakatengeneza ripoti nzuri sana kuweza kuonekana mapungufu gani yapo kwenye kila jengo, kazi gani zimeshafanyika, kazi gani zimefanyika na kazi gani zimebaki na gharama ya kumalizia hizo kazi. Waliandika ripoti nzuri wakamkabidhi katibu tawala mkoa, na katibu tawala mkoa ile ripoti ameikabidhi kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro ili aweze kuifanyia kazi. Na sisi wenyewe tumekuja tumepitia ile taarifa tukajaribu kufanya verification kwenye kila jengo, na kweli tumeona haya mapungufu. Kwa hiyo tumewaelekeza ndugu zetu wa Morogoro vijijini, halmashauri ya wilaya ya Morogoro, wafanyie kazi yale mapungufu ambayo sisi wenyewe tumeyaona, lakini pia timu ambayo katibu tawala mkoa aliyatuma waliyaona. Changamoto za hapa ni nyingi kwa sababu fedha za hapa zilikuja bilioni 1 na milioni 500, zimetumika karibu bilioni 1 zimeisha. Bahati mbaya walichelewa kutumia fedha, nyingine zikawa zimerudi hazina baada ya fedha kuisha. Kwa hiyo changamoto kubwa ilipo kwenye mradi huu, ukiacha ubora wa mradi ambao pia unaonekana ni changamoto ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kumalizia majengo yote 7 ambayo yanajengwa hapa. Lakini tunafurahi mkurugenzi amesema kuna milioni karibu 125 amezitoa Kwa ajili ya kufanya zile kazi za muhimu, na tunaona saizi anapaua karibu majengo yote. Angalau tunashukuru ameanza kuchukua hatua. Ametoa milioni 125 ili waweze kupaua majengo yote na kutumia vifaa vyote ambavyo viko site ili viweze kutumika. Basi changamoto nyingine ambazo zitabaki tutazidi kuja kushirikiana nao kama mkoa tuone namna ya kuzitatua ili mradi uweze kukamilika. Nakushukuru.